Rafiki yangu Kichupa, vipi bwana? Yaani hapa bichi hapa pametulia sana hapa, lakini mi ndo nakujaga kila wikiendi. Leo nimeamua mwanangu nikulete hapa ili uje kuangalia vitu vizuri, maana ushazoea kukaaga sana kule uswahilini wewe.
Tena huku unanilii huku bichi huku kumependeza, tena kumetulia. Yaani hata yani wewe kila siku unakuja peke yako tu, na mimi leo umeamua kunileta, kuna watoto wazuri.
Kichupa bwana, unanifurahisha sana. Yaani haya mambo ya kawaida, mimi mwenzako kila wikiendi nakuwa niko hapa tu. Alafu unajua wewe kuna kitu kinakusumbua hivi vipi? Hem, niambie kuhusiana na yule Amina, vipi imeishiaje? Bado anakusumbua mpaka leo au kuna jitu lingine umelipata tu?
Ah, mimi yule Amina nishaachana naye, sasa hivi nina goma jipya anaitwa Naa, mzuri. Vipi mwanangu Chogo, wewe una demu wewe?
Ya, Kichupa bwana, yaani mi nina mademu, sio nina demu. We kikubwa Kichupa cha kufanya sasa inabidi kumng'ang'ania yule yule, lakini kama anakuzingua basi temana naye, using'ang'anie. Unamng'ang'ania yeye kama nguo bwana, kama amekuvaa vile.
We cheka tu, we ni cheke, ila utaliona logoma bomba goma limejazia nyuma. Wewe tatizo na mambo mengi Chogo, ila muda ushazidi kwenda, tuondoke bwana, tukafanya mambo mengine.
Kwa hiyo Kichupa, sasa tunafanyaje bwana? Mi naona njaa inaniuma hapa, wacha mi nijue jinsi gani nikifika kule mbele kule, au wewe unasemaje mwanangu?
Nafikiria kweli, si nipite kwa ule demu. Wewe mwanangu, mimi nakunja hapa, naenda kwa ule demu bwana, nakuacha. Nampenda kweli, nampenda kweli, nampenda kweli, nampenda kweli, nampenda tena. Yule Chogo ananiambia nimwache, siwezi nikamwacha. Kwanza nikitoka hapa naenda kwa demu wangu. Kwanza sasa hivi kashaniandalia minofu, nikitoka hapa naenda kula. Kwanza ananijua mimi ni samboi, hakuna nsamboi kama mimi. Alafu Chogo ananiambia nimwache, siwezi nikamwacha.